Awali ya yote kwanza tumshukuru Mungu. Mungu aibariki Simba Sports Club. Mungu awabariki washabiki wa Simba. Mungu awabariki wanachama wote wa Simba Sports Club. Mungu ambariki Mohamed Mo. Mungu ambariki Jayrutty. Mungu awabariki viongozi wa Simba kuanzia mwenyekiti, bodi zote. Mungu awabariki zote. Mungu ambariki msemaji wa Simba Sports Club.
Ahmed Ally.
Yeah. Mungu awabariki wasemaji wote wanaotokea mema Simba. Hayo ndio mambo sasa hivi nitakuwa natembea nayo, lazima Mungu tutembee naye. Kwanza kuzungumzia mambo ya Mungu kabla tuanze kuzungumza chochote.
Baraka za kutosha.
Ya, Mungu ibariki nchi yetu. Mungu wabariki viongozi wa nchi yetu. Watu wote Mungu tunawakabidhi mikononi mwako na watoto waseme amen.
Amina.
Awali ya yote tunashukuru Mungu sana, maana wachezaji ambao tuliwataka ndani ya Simba Sports Club safari hii wote wanaenda kuenea na wamezidi zaidi ya kuzidi. Kupata wachezaji aina ya kina Sowah, ni mchezaji ambaye target zake alikuwa lazima achezee Simba kwa sababu Simba ndio timu kubwa barani Afrika. Simba ndio timu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Simba katika top 10 ya Simba ya Afrika, Simba yumo. Kwa hiyo ilikuwa lazima aweze kupata watu kutoka timu kama Mamelodi. Kupata watu kama Mamelodi ni ushujaa mkubwa sana. Tumefurahi wana Simba maana mambo yanazidi kutimia. Tunasikia tena habari za kina Faisal. Ni mambo yanazidi kuwa matamu zaidi. Tunasikia habari za kina Sowah. Ni mambo yanazidi kuwa matamu zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunamtanguliza Mungu, Mohamed Mo pamoja na Jayrutty, kazi wanayoifanya ndani ya Simba Sports Club pamoja na viongozi wote. Haya ndio mambo ambayo nilikuwa nataka siku zote kwamba umoja, sasa hivi umoja wa Simba umerudi. Mgawanyo sasa hivi haupo. Kwa dalili hizi naona umoja unarudi. Timu ukianza kusajili wachezaji wazuri, umoja automatically unarudi. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa wanapigana vijembe, wanapigana vipi, naona sasa hivi wamepoa kwa sababu tayari wanaonekana kwamba uongozi wa Simba kuna kitu wanakifanya safari hii. Katika siku ambayo Simba Day watakuwa na itajaza watu, na sisi Simba Day ya safari itakuwa ni bora zaidi. Kitu kingine ambacho mimi nimefurahi zaidi ndani ya Simba mwaka huu ni kwamba mwalimu yule yule kwa mara ya kwanza nchi toka iumbwe, mwalimu hajawahi amekosa ubingwa wa ligi kuu, wa ligi kuu CRDB, kombe la shirikisho barani Afrika, lakini bado anasalia kwenye klabu. Maana yake tumekuwa kiuongozi, tumekuwa kiuweledi. Ilikuwa ni zamani tungefukuza kocha kwani kafungwa na Yanga ya mara zote.
Mapema
Lakini safari tumeonyesha ukomavu. Kocha yule yule ndio anaendelea. Maana yake sisi tunaenda kwenye mapungufu. Mapungufu yalikuwepo ndio mwalimu ana pointi kwamba anamtaka huyu. Kwa hiyo zile kona kona sasa hivi sio nyingi tena. Mwalimu anamtaka huyu, anapatikana, Mo anatoa hela, ndio maisha ambayo tulikuwa tunataka toka siku zote. Kwa hiyo Simba mwaka huu tunawataka Yanga mapema sana kwenye ngao ya jamii. Mapema sana tunataka Yanga.
Mapema sana.
Mapema sana tunataka Yanga kwa Simba hii hapa. Kwa Simba hii sasa ni kama Yanga anaweza kamili dakika 90.
Tuzungumzie la Jonathan Sowah. Bado Simba mpo kwenye harakati za kuonyesha kwamba mnahitaji kutambulisha wachezaji kwa aina ya kitofauti, lakini ilikuwa ni tetesi ambapo ilikuwa inasubiriwa surprise kuona Simba watakuja na utambulisho gani wa Jonathan Sowah, lakini Singida Black Stars wanatoka hadharani na kumtangaza kwamba ni tayari wamefanya makubaliano kwa upande wa Simba. Unadhani hili kwako ilikuwa ni sahihi ama ilibidi wasubiri Simba wenyewe mje mfanye kitu cha tofauti katika kumtambulisha huyu mchezaji kuleta ladha zaidi?
Ukisikia ubaya ubora pati tundo huu. Yaani wenyewe wanajitambulisha, sisi bado hatujatambulisha. Wao wenyewe ndio wanajitambulisha. Wengi tu sasa hivi wanajitambulisha, hata yule beki yule wa Al Hilal ya Sudani yuko hapa. Kila siku yeye anajitangaza ni mchezaji wa Simba. Ila sisi bado hatujamtangaza. So akajitangaza mwenyewe, akajivalisha jezi mwenyewe. Huu ubaya ubora pati 2 wenyewe ndo anasema, sio sisi. Kwa hiyo hii ni tumekuja kidesign nyingine. Design tuliokuja nayo sasa hivi ni kutafuta kisanduku ndani ya bahari.
Kisanduku hatari.
Ndani ya bahari. Yeah, hicho kisanduku ndo kina kila kitu humo ndani.
Mmekuja kutikisa sana.
Wamezama na mimi nimezama ndani ya bahari vile vile. Kwa hiyo mwaka huu bado tumekuja kivingine. Simba safari imekuja kivingine na kisanduku ndani ya bahari, maana yake kimebeba wachezaji wote ambao tunahitaji. Safari hakuna mchezaji ambaye Simba alimhitaji kumpata. Maana yake kwamba so unavyomuona hivi, yeye kitendo cha nani msemaji wa Singida kuanza kwao kusema bila sisi ni hatua kubwa sana.
Singida.
Huu ndio ukubwa wa Simba. Wewe wenyewe ndio unasema, sio sisi.
Lakini mchungaji, kwenye hili hawasemi mengine kwa mazuri ambayo yamezua gumzo mtandaoni. Wamesikika afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza akisema kwamba wamewapa Sowah bure kabisa. Ameibuka Ali Shabani kama afisa habari wa Yanga na kusema kwamba vya bure vitawaponza.
Kwanza imekuwaje nyie mchukue mchezaji kwa bure kabisa Jonathan Sowah, na wanatamba kabisa kwamba mlikuwa hamna pesa ya kuweza kumnunua Jonathan Sowah kwa kiwango ambacho walikuwa wanakiweka Singida Black Stars?
Kwanza kwa kifupi ni kwamba hivi mtu kitu cha bure anakateje? Kama umepewa bure utakateje? Kama wewe kwa wanavyodai tumepewa bure. Mimi najua sio bure. Kama bure unakataa vipi? Kumbuka hata sisi Kagoma alitokea kule kule. Simeelewa? Na huyu katokea kule kule. Maana yake Mwigulu Nchemba ni ndugu yetu.
Mwigulu Nchemba Lakini yule ni upande wa pili.
Ni pati ya Simba, ni familia. Sio upande wa pili, hajakuwa upande wa pili. Leo utaniambia GSM ni upande ni Yanga? Wale wote ni Simba bwana.
Kila mtu anajua Mwigulu Nchemba yuko upande gani.
Ni zile ni mbwembwe tu. Mwigulu Nchemba sasa mimi nakwambia za ndani kabisa. Mwigulu Nchemba ni Simba damu. Watu hawajui, watu wengi hawajui vitu vingi. Mimi ndio nawapa hizo kodi. Mwigulu Nchemba ni Simba damu.
Mnaamua kugaiana wachezaji bure kabisa.
Alitupa mbona na Kagoma alitupa.
Aliwapa bure. Kumbe haijaanza hapa mwanzo.
Haijaanza leo, toka siku nyingi. Kwani kupa kitu ya bure unakataa nini? Mtu anakupa hela bure, anakupa kitu ya bure utakateje?
Hiyo inamaanisha kwamba Simba hamna pesa.
Pesa tunazo, kwani kupa kitu cha bure hata kama hela unazo huwezi kupa cha bure? Hela unaweza kuwa nazo ukapa kitu cha bure vile vile.
Sema bure inaponza mchezaji.
Nani anasema hayo maneno bwana? Sisi tumepa mchezaji, tumeshukuru Mungu. Anaenda kwa kizima, ni mchezaji ambaye tulikuwa tuna ndoto naye. Mbona Yanga inawauma sasa kama tumepa bure?
Wanasema wao hawakumuhitaji ndio maana amekuja upande wetu.
Hapana, hapana, wale wamezidiwa. Sisi tumemnunua ule mchezaji. Tumemnunua kwa hela mle mchezaji. Tena mimi mwenyewe ndo katoa hela. Sema hizi ni hadithi tu ambazo zinakuja baada ya kushindwa. Mtu akishindwa ndo hadithi zote zinakuja. Na hakuna mchezaji ambaye Yanga inamuuma kama Sowah kwenda Simba. Inawauma sana. Wao walitegemea yule ataenda kwa mkopo. Watamchukua kutoka Singida kwa mkopo. Bahati mbaya swala hilo limeshindikana kwao, ndio shida inapokuja. Lakini kwa ujumla ni kwamba ni mchezaji ambaye Yanga walitegemea watampata bure bure kutoka Singida. Sisi tumeenda tumemnunua. Kwa hiyo Yanga hizo unazozungumza sasa hivi ni mambo ya mbwembwe zao, maana wameshindwa. Huwezi kumchukua mchezaji bure. Sisi tumekubaliana na Mo na Mo katoa hela. Hizo ni hadithi tu.
Mnaenda kumsajili mchezaji ambaye aliwahi kusikika hadharani akizungumza kwamba yeye anamchukulia Engineer Hersi kama babake mzazi.
Yeah.
Hii inaleta taswira gani? Itaenda kuwapa picha gani wana Simba ambaye alikuwa anaonyesha wazi ana mapenzi ya kuelekea Young Africans? Na unadhani imekuwa rahisi kwamba Young Africans wamhitaji Sowah, nyie muweze kuwapiku, na Sowah tayari alikuwa na mapenzi na upande wa Young Africans?
Kwanza mapenzi ni kitu kingine. Kumpenda kiongozi si mbaya. Mbona mimi namkubali injinia siku zote? Kwa hiyo mimi ni Yanga? Hapana. Mimi ni mtu tofauti kabisa. Mimi ukinijaji mimi utapata shida. Mimi mtu ambaye anafanya vizuri lazima namsifia. Si umeelewa? Mimi tofauti na watu wengine. Leo hii yule kusema kwamba ni babake kuna ubaya gani? Kusema ni babake, wao ndio wao walikuja kipindi hicho kwa kupitia Yanga, akaenda Singida, akisema babake kuna ubaya gani? Sisi tunataka dhana yetu. Wachezaji walitoka Simba akaenda Yanga. Umeona bwana? Mtu kama Okwe alitoka kutoka Boraka akaenda Yanga, Kaseja alitoka Simba akaenda Yanga. Ni vitu vya kawaida kabisa hivyo. Kwa hiyo mwisho kusema kwamba eti yule kumta baba, ndio maana nakwambia hivi Yanga kwa nini waweseke? Wanaweseka kwa sababu ni mchezaji mzuri. Na mtu wote wa mpira anakuambia Sowah ni mzuri, ila tu anakuambia nizamu. Tuambia sisi tumekaa na Morrison na maisha yakaendelea, itakuwa sawa. Huyo tena mechi tena hajafanya vurugu yoyote, wao ndio walimchokoza, akaja naye akajibu. Ndio anasema eti ana nizamu mbovu. Hana nizamu mbovu. Walimchokoza naye akajibu. Wangana siku zote wapendi unyonge. Sasa wao wanataka watu wanyonge. Yule si Mghana yule. Atasaidia safari hii. Amekuja nusu msimu magoli 13. Akianza msimu hali itakuwa vipi?
Lakini ukizungumza kuhusiana na nidhamu ambayo inatajwa kwa kiasi kikubwa, haizungumziwi nidhamu ya nje tu ya uwanja. Ndani ya uwanja amemaliza akiwa na kadi mbili nyekundu. Huenda kama itawaletea Simba shida kwenye nyakati ambazo mnahitaji kuwa pamoja na wachezaji wote, lakini yeye anakuwa na matukio ya kusababisha kadi nyekundu.
Sisi mchezaji kama yule tunahitaji, kuna mechi tunamhitaji nazo. Sio mechi zote. Yule kuna mechi tunamhitaji yule special kwa ajili ya mechi za klabu bingwa. Yule ndiye anatupeleka nusu finali klabu bingwa. Maana ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Swala la kusema nidhamu sisi hatulisikilizi hilo. Sisi tunasikiliza uwezo wake. Na watu wote ukiwasikiliza wanakuambia kwamba jamaa ana uwezo mkubwa tu, nidhamu hana. Kwa hiyo sisi tumebeba nidhamu, sisi tumebeba uwezo wake, nidhamu sisi hatubebi. Siku zote beba mazuri ya mtu, mabaya achana nayo, maana hakuna aliyekamilika. Watu ukisema kwamba kila mtu ni mwema utaishi na nani? Kila mtu ana mapungufu yake. Kwa hiyo na yeye mapungufu yake ni hayo, tutaenda nayo kama Morrison tulikuwa tunaenda nayo.
Wanasema Jonathan Sowah amesajiliwa Simba kimkakati. Yaani ni kama upande wa pili wamemtuma aje afanye jambo fulani hivi ili kuwavuruga zaidi.
Mtu asikudanganye, Wagana hajaja hapa. Yanga sio ndugu zao. Wala nani sio ndugu yao. Mghana amekuja hapa kutafuta fedha. Na Mghana alichomleta hapa apate njia ya kwenda nchi nyingine, timu nyingine, Ulaya au aende wapi. Kwa hiyo yeye kitendo cha Sowah kuja hapa, hakuja kwa sababu ya Yanga. Na Yanga hawezi kuwa na uchungu nao yule, ana uchungu nao anawajua wale. Mtu katoka Ghana hapa kuja kutafuta hela.
Nia na mazumuni acheze timu kubwa Simba. Kaja akatimiza lengo lake. Sasa anataka aje auzime pale, aonyeshe uwezo wake. Masuala ya kusema eti ndugu yule ajui ndugu yoyote, na hapa hana ndugu yoyote. Kilichomleta hapa ni fedha. Na pale kashatua ndani ya Simba na atafanya mambo makubwa zaidi. Kwa sababu pale juu tunaanza na Faisal, alafu hapa chini tunakuja na Soa, alafu kunatokea Elie Mpanzu, alafu kunatoka jamaa kutoka Mamelodi. Hapa chini zinaenda KK mbili, Kante na Kagoma. Alafu hapa chini anaenda South Africa namba 5. Huko kwingine siendelei.
Amesikika leo amezungumza afisa habari wa Azam FC Zaka Zakazi, na amesema hakuna timu ambayo ina pesa. Mkihitaji Faisal basi kuna B mbili zinahitajika pale. Na sasa hivi ni kama kuna mambo yameamka kwamba Faisal Salum Feitoto anahusishwa zaidi kutoa mitaa yenu. Hebu tudokezee kidogo hayo mambo yakoje?
Jeru tumemsikia jana alipozungumza juzi. Anasema mimi kazi yangu moja ni kutoa hela tu. Na mimi niliwaambia Simba nitawasajilia mchezaji mmoja mkubwa.
Mmoja mkubwa
Sasa ndio kashamaliza. Kwani sasa nataka B2 B2 kwa Jeruti B2 hela hizo? Atapewa hata B3 atapewa ile mradi aje pale. Sisi tunataka Faisal aje pale. Siku ya Simba Day tukose hata pa kukaa. Maana siku ya Simba Day mimi nakwambia hivi, kuna watu ule uwanja mwingine wa pili utatafuta watu kukaa, litakuwa tambara kule. Maana yake nini? Faisal akitoa Simba, ni maana Simba nusu finali klabu bingwa hii hapa au finali.
Faisal akitoa Simba,
Finali ya klabu bingwa hapa na nusu finali hii hapa. Sasa naungana na watu wanaojua mpira. Sasa mimi nikwambie jinsi ambavyo Mpanzu alikuwa anahangaika, jinsi nafasi kwa zinatengenezwa ndani ya Simba, leo zinamkuta Soa ndani ya boksi.
shughuli imeisha.
Si unaelewa mpaka hapo? Leo wewe unakuta mtu kama Faisal, yeye goli la mbali anakufunga. Bali wewe unamkuta tena Mpanzu unakuta anakufunga. Jamaa sio anaitwa Marcelo, sio anaitwa nani, jamaa kutoka South Africa, naye anachukua watu wawili watatu. Kwa hiyo tutawasahau watu wengi sana ndani ya Simba. Huku chini unakutana na mtu kutoka Mamelodi. Watu wametoka klabu bingwa kombe la dunia.
Jembe mawili.
Kombe la dunia, wanatoka kombe la dunia la vilabu. Wanakuja kuuzima ndani ya Simba. Wewe Yanga anaumia padogo. Yanga anaumia na mengi. Unaona wanahangaika sasa hivi. Eti yule katoa mkopo. Yanga ni kuwezeka. Ndio maana watu wa Yanga mpaka mida hii wanachotaka mtu wa mwisho Faisal achague. Na kuna watu wameahidi. Kuna watu wameahidi kwamba Faisal akija Simba wakachapwe viboko. Safari walikuja upande huu, sisi tutawafuata mpaka nyumbani na viboko. Pili, kuna mtu mwingine anasema kwamba Faisal akija Simba anyongwe, sisi tunaenda kumnyonga kweli. Umeona bana? Maana safari hatuna mchezo. Huu unaitwa Ubaya Ubwela part 2 ambao hauna mchezo. Watu hawajatambulishwa, wanajitambulisha wenyewe kwamba sisi safari bwana mimi nacheza Simba. Umetambulishwa? Ah, mimi nacheza Simba. Na jezi mtu anavaa. Kwa hiyo bwana, mwaka huu ndani ya Simba Sports Club tunaenda kupata kitu ambacho wana Simba kwa wanakitaka kwa muda mrefu. Kilichotokea mwaka huu, mwalimu ana pointi, Mo anaenda kutoa hela. Mwalimu ana pointi, Mo anaenda kutoa hela. Mpaka sasa hivi tunachoka. Tunamtaka nani aliyebaki Tanzania mwingine nani? Ushachukua Faisal, hakuna mtu mwingine aliyebaki. Watu wote tulikuwa tumeshamaliza.
Jonathan Sowah ndani, nani atoke?
Jonathan Sowah, uwezo ambao ameonyesha kila mtu umemtetemesha. Unajua watu wengi walijua kama ataenda Yanga. Sasa Yanga wametokea, walikuwa wamezoea mteremko, walijua yule ataenda kule kwa ajili ya mkopo. Kakataa na ameamua kwenda klabu kubwa Simba Sports Club, na anajua akicheza Simba atapata heshima kubwa. Sio watu wanamwambia nchi hii ukitaka upate heshima nje ya nchi cheza Simba. Ile kuna ukitaka upate heshima kubwa nje ya nchi hii kokote unakokwenda wanakuambia cheza Simba.
Cheza Simba.
Mimi kuna kipindi nilienda Cote d'Ivoire. Wewe wote hawajui Tanzania Simba. Ukiambia Tanzania anakuambia Tanzania Simba Sports Club, unaambia yeah from Tanzania.
Mchungaji.
Yaani mimi nakueleza Yanga hawajui. Mimi nakuambia kweli. Watu hata South Africa wanakuja kujua Yanga siku ya kucheza finali. Walikuwa wanajua wanaenda kuiangalia Simba, wanaambia hiyo ni Yanga inatoka Afrika Mashariki wapi Tanzania. Cote d'Ivoire mimi nimeenda kula Simba kubwa wanahitaji Simba tu. Kote na Waarabu, na hujakumbuka washabiki wengi sana Waarabu. Wanaipenda sana Simba. Na timu ambayo inajulikana nje ya Afrika Mashariki ni Simba Sports Club. Yanga naye anaijua. Watu wengi ni Simba Sports Club, na mchezaji yote anayekuja huko anakuambia unaenda wapi? Anaambia anaenda Tanzania. Ah, inakotokea Simba eh. Basi ukifika, lakini sio Simba chezee, naenda Yanga, anaambia Yanga, Azam. Timu ni moja tu, namba 5 kwa ubora barani Afrika. Tokea Simba iumbwe. Tokea Simba iumbwe haijai kushika nafasi kama iliyoshika hii.
Nafasi ya 5.
Sio Simba Afrika Mashariki hakuna timu iliyofika nafasi ya 5, haijawahi kufika. Hata hiyo Mazembe haijawahi kushika nafasi ya 5. Haijawahi kushika, ni Simba peke yake nimeshika. Kusini mwa jangwa la Sahara Mamelodi. Maana kusini kote ukiangalia timu ni mbili tu. Simba, Mamelodi. Na ndio maana Mamelodi wameamua kuwauza wachezaji wao kuja kwenye timu bora. Mchezaji naye ana uelekeo. Hawezi kwenda timu ambayo haijui. Lazima uende kwenye timu ambayo wanaifahamu, ni Simba Sports Club, timu kubwa barani Afrika. Mimi ninavyokuambia timu kubwa, unajua nyewe mjanielewa. Makocha wengi wanatamani kuja kufundisha Simba.
Makocha wengi.
Wengi wa Afrika. Mara CV si kubwa unataza CV. Hivi nikwambia Fadlu sasa hivi akitoka hapa atakosa timu?
Hakosi maana katoka kufundisha timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo
Itakuwa ni kwa ubora wake ama ni ubora wa kikosi cha Simba?
kwanza niambie uwezo ulioonyesha kwa wachezaji 14 wapya, timu kaipeleka finali klabu bingwa kombe la shirikisho barani Afrika. Afrika kazi nyepesi ile. Simba tumepiga hatua, tumetoka kuwa nafasi ya 3 kwenye ligi. Sasa hivi tumepiga nafasi ya pili. Maana yake mwaka kesho tunabeba makombe. Na mwaka kesho yule tumpe target ya nini? Tunampa target ya kutetea makombe. Maana kazi yote ashamaliza. Kwanza wiki ijayo, mwezi unaokuja tunataka kombe la ngao ya jamii. Tutacheza yeye, tutacheza na Singida, Singida tutamfunga, tunakutana na Yanga.
Mwezi unaokuja.
Hii beki kina Shabalala mkabe na ni Soa.
Singida huyu aliyewapasua mchungaji mpaka ukachanganyikiwa.
Tunasema hivi, hii beki hii ya kina Shabalala. Umeona bana? Na kina nani afande nani anaitwa? Afande nani wanamuita? Hapa Baka wamkabe huyo Mpanzu, wamkabe Soa, wamkabe ndio jamaa toka South Africa.
Ibrahim Bacca
Maena, kwa sababu Maena anaingia nazo zile. Mpanzu anaingia nazo zile. Soa anamalizia. Pale juu haki ya Mungu, sisi tuendelee.
mpaka unashindwa kuzungumza.
Na sasa pale juu tena Faisal naye yumo. Sasa ina maana huwa atakuwa anaanzia benchi.
Mchungaji, kwenye masuala mazima, kwenye masuala
Tusaidiana mwandishi safari. Nisaidie tarudi hapo. Kwa hiyo huwa atakuwa anaanzia benchi.
hawezi kuanzia benchi, lakini tumeshashuhudia mnasajili sana tena kwa mbwembwe zaidi, lakini matokeo misimu minne mfululizo hamjambulia chochote.
Hii Simba hiyo.
Unadhani huu ni usajili una utofauti kiasi gani wa kuwapa pia moyo mashabiki wengine kwa Simba kuamini kwamba msimu unaokuja ubaya ubwela part 2 utafanya kazi?
Wala sio kuwapa moyo. Hivi Yanga tunakutana nao, Soa anaweza kurudi hata mara mbili. Soa huyo anaweza kurudi mara mbili. Kwa sababu nafasi wanazotengeneza sasa ni nyingi, nafasi kwa zitumiki. Mwalimu wa Simba nimemgundua anajua kutengeneza nafasi, ile alipata watu wa kuscore na watu wa mwisho. Kwa hiyo safari hii Soa atasumbua sana ligi yetu. Kama mtu kaja katikati ya msimu kapata magoli 13, je, angeanza ligi? Singekuwa moto huo. Watu watapata shida. Mimi nakwambia hivi, mimi naona siku kama ziendi, siku kama zimeganda. Kwanza Simba Day naitaona kama yeye siku haziendi.
Unaitamani.
Chani natamani ipite tu ngoma hii ianze. Chani naona kama tunapoteza wakati.
Mchungaji, kwenye hili jibu vizuri kwanza. Yaani ni Soa tu ndo ambaye anawafanya kwamba muamini kwamba msimu ujao ni ubao ubwela utaenda kufanya kazi, ama kuna mwingine zaidi?
Hivi
Tumeona mmezama baharini kabisa, kuna vitu mnavitafuta.
nasema hivi Soa mwenyewe mnamchukulia wepesi nyie. Soa ana uwezo mkubwa nyie. Watu wote wa Simba wanatamani Soa. Watu wa Yanga wote wanatamani Soa. Na watu wa Yanga wamesikitika mno kama wamwacheje mtu kama Soa. Wewe unakutana na Yanga haina Ziki. Leo unakutana na Yanga haina Aucho. Unamtegemea yule Conte. Conte ambaye tulimgeuza Dar es Salaam na kule Tunisia. Na tunakutana Dar es Salaam safari eti ndio kiungo wanamtegemea Yanga. Mbona shughuli wanayo? Majembe kina nani?
Celestine kuwa wanakuja pale.
Hawa wakina ukuu wana lolote Simba angewataka. Ukiona timu Simba hajakutaka, wewe sio. Ndio maana sisi tulishindwa kwa Kamara. Kamara.
Mlishindwa pia kwa Conte.
Huyo hatujamtaka sisi, wao walichanganya majina, sisi tunamtaka Kante. Wao wakachanganya tunamtaka Conte. Wakaingia Kingi wakamtaka Conte, wakati tunamtaka Kante.
Lakini Ahmed Ally alisema alikuwepo kwenye majina ya wachezaji.
Majina na yale majina amemchanganya.
Bose maji kuchanganywa na majina.
Unajua majina amechanganya na msemaji anachanganya majina unajua. Hata mimi sasa nasema Conte, kumbe ni Kante.
Kumbe ni Kante.
Majina ya magharibi yanatusumbua. Kwa hiyo mwaka huu Simba walipata vitu sahihi. Mwalimu wa Simba alipoint wachezaji ambao wanataka, na bahati nzuri wote tumewapata. Tumempata mpaka beki wa JKT. Nyinyi mnamchukulia poa?
Nani huyo?
Yule mwanamta Nangu su. Beki wa JKT tumempata. Usimchukulie kwa sababu anatoka Bongo. Hao ndio kina Abdurazak. Hao ndio kina Kagoma. Msichukulie wepesi. Simba tumeshapata ile namba ngapi? Beki ya kulia, beki ya kushoto kulia. Kwa hiyo sasa hivi Chani tena. Chani tunasubiria hawa wawili. Chani kisha tunachukua tena wawili. Simba ya mwaka huu ni moto. Yanga wenyewe wamenyosha mikono.
Ally Kamwe alisema kwamba nyie mnasubiria wachezaji wa Chani lakini wao watamchukua wa kwenu.
Sisi wa kwetu yupo anamchukua, maana zile mbwembwe tu kama umeshindwa kumchukua Mpanzu wataanza kumchukua nani tena? Simba hii imekamilika. Mimi nikiangalia shavu la huku na huku, Yanga naonea huruma. Sijajua kwamba Yanga labda wataingia na mifumo gani. Alafu mwalimu mwenyewe anayekuja naye ni mgeni. Mfaransa yule mpaka aje achanganye ligi zimeisha. Wangemwacha kocha yule mwingine nilikuwa na wasiwasi. Lakini wamekuja na kocha mpya. Mfaransa watu mpaka aje azoee mfumo hapa kwamba kuna Mbeya City, kama kuna Prison mpaka aje akae sawa leo. Lakini leo Fadlu ukimpeleka Mbeya yeye anajua. Ukimpeleka sijui Singida yeye anajua. Ukimpeleka na Mungu kwa sababu kashacheza ligi, kashaizoea. Kwa hiyo sasa hivi wenyeji ni Simba, Yanga wamekuwa wageni kwenye ligi yetu.
Tunalimalizaje mchungaji hili?
Tunamaliza kwamba wana Simba sio na wasiwasi. Safari hii kuna vitu vinakuja vya moto. Kwanza tunaenda kuvaa jezi bora duniani. Katika jezi 5 bora duniani, Puma, si Nike, Adora nayo ipo. Kwa hiyo tunaenda kuitinga safari hii. Sasa mfumo ulioonyeshewa, nilivyodokezewa, hii ndio jezi ambayo itatikisa Afrika Mashariki kwa mara ya kwanza.
Hiyo ndo jezi.
Itatikisa Afrika Mashariki kwa mara ya kwanza. Jayrutty amejipanga sana. Alafu unaambiwa muda si mrefu basi linaingia.
Hatujakaa vizuri, ambao watu washaanza kufyeka huko. Uwanja unajengwa mwingine. Ah, Simba.
Msimu wa kunenepa wana Simba.
Simba kila kitu kinakaa.
Shukuru.
Nikusiweni kushukuru kwa Mungu. Mungu tunasema asante, maana Soa leo karudi na magoli 5. Mungu tunasema asante, leo Mpanzu karudi na goli 3. Mungu tunasema asante, mchezaji toka Mamelodi kaondoka na goli na clean sheet. Yani sasa hivi tutakuwa yani ni kushukuru kwa Mungu tu safari. Maombi ya mwaka jana nimeteseka wewe. Mpaka Simba wanaona za finali, nilikuwa naomba sana na Mungu kweli katuvusha. Lakini safari nitakuwa kazi yangu ni kushukuru tu. Mungu asante. Leo Soa kamfunga Yanga goli 3. Mungu tunasema asante, tumeenda nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Mwaka huu ni mwendo wa raha tu ya.
Mchungaji asante, majembe yataanza kushushwa na wewe tutakuja kuzungumza zaidi.
Mungu ibariki Simba, Mungu abariki wanachama wa Simba, Mungu mbariki mchungaji wa Simba. Maana mchungaji wa Simba safari kajitoa kimasumasu kwa ajili ya Simba yake. Mungu ibariki nchi yetu na watu wote waseme amen.
Amina mchungaji.
Asante sana.